Suluhisho la uelewa na ufahamu wetu wanadamu ni mwongozo wa dini yetu. Tujifunze na tupate mazingatio kupitia kipindi cha Kutoka Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, ambapo tutajifunza mambo mbalimbali kutoka kwa wataalamu mbalimbali. Ni kila siku ya Ijumaa saa 4 kamili asubuhi kutoka hapa Al Fatah TV Online pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Al Fatah TV Online, karibuni tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, na mara hii nina wageni wangu wale wale ambao tulikuwa nao katika kipindi kilichopita, ambaye ni Sheikh Khamis Gharib Khamis na Sheikh Abdu Simba Khamis. Sheikh Khamis, katika kipindi kilichopita Waswahili wana msemo, wanasema usiku wa deni haukawii kucha. Sasa watu wamekuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua tofauti baina ya ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar na mahakama ya kadhi, kwa sababu inaonekana kwamba Waislamu mara nyingine huwa wanapata tabu. Anaweza kwenda mtu ofisi ya mufti akaambiwa kwa tatizo lako nenda mahakamani, na mara nyingine mtu anakwenda mahakama ya kadhi, akifika anaambiwa tatizo lako nenda ofisi ya mufti mkuu wa Zanzibar. Sasa hapa ndugu Muislamu anaweza akasikitika akaona anapata tabu. Hebu kwa faida ya mtazamaji tueleze Sheikh Khamis, ni ipi tofauti iliyopo baina ya ofisi ya mufti mkuu wa Zanzibar na mahakama ya kadhi, ili tuendelee na mambo mengine. Karibu sana
Asante sana Sheikh Ali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Shukran sana kwa swali zuri hili ambalo tuliliacha kiporo katika wiki iliyopita kutokana na muda, na ni swala muhimu sana kwa sababu imeonekana kwamba watu wengi wanachanganya, akipatwa na kadhia basi anajikutia anaanzia pengine mahakama ya kadhi wakati kadhia ile ni ya ofisi ya mufti mkuu sasa, au anaanzia ofisi ya mufti wakati ni kadhia ya mahakama ya kadhi. Sasa labda tu tuwaambie watazamaji kwamba ajiulize kwanza mtu ile kadhia yake anataka suluhu au anataka ndo basi hukumu?
Ndio.
Hususan hizi kadhia za talaka hizi, kwamba dada au mama anakujia ambia, mimi sisikii lolote, mimi nachotaka talaka yangu tu.
Ndio,
Sasa hapo tutamwambia we nenda mahakama ya kadhi kafungue kesi, kwa sababu kule ndiko kunakotolewa hukumu za talaka.
Ndio.
Na akitujia akatwambia kwamba mimi nina migogoro na matatizo ndani ya ndoa, nataka asemezwe huyu mtu angalau ajue majukumu yake, ajue wajibu wake na haki zake. Sasa hapo tutamwambia anzia ofisi ya mufti. Sawa eh?
Ndio.
Sasa hapo nafikiri kidogo mtazamaji atakuwa ameshaanza kuona ile tofauti kati ya ofisi ya mufti na mahakama ya kadhi.
Ndio
Kwa kufafanua zaidi, tutasema kwamba ofisi ya mufti mkuu wa Zanzibar katika kazi zake ni kusuluhisha migogoro mbalimbali, ikiwa ni ya ndoa, talaka, ya kijamii na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo ikiwa kadhia inahusu suluhu na kutafutiwa ufumbuzi na ushauri na kadhalika, basi hiyo inapokelewa mikono miwili ofisi ya mufti na inapangiwa utaratibu.
Ndio,
Kama ni kadhia inayohitaji kuitwa mtu mwingine, hususan hizi kadhia za ndoa na talaka ndo zinakuwa nyingi, au kadhia za kifamilia, basi anayekuja anasikilizwa na anaitwa na yule mhusika mwenziwe pamoja na wazee wa kila upande ili kuja kuzungumzwa lile swala na kusuluhishwa.
Ndio,
Hatimaye watu wanaondoka wameridhiana na kukubaliana kujirekebisha yale matatizo walionayo. Lakini ukija mahakama ya kadhi, katika kazi zake ni kutoa hukumu sasa. Mtu pale anakwenda anafungua Kesi. Kwa hiyo inaendeshwa kesi ile katika vikao mbalimbali. Mwisho tena huko kadhi akisha kujiridhisha kutokana na zile sababu labda zilizotajwa, basi anatoa hukumu kwamba hapa wewe itabidi umwache huyu kwa sababu hakuna maslahi na hilo.
Ndio. Ndio.
Basi ataandika pale amemwacha. La akikataa, kadhi anakuwa na uwezo wa kutoa talaka yeye. Sasa
Ndio.
kadhi ana uwezo wa kutoa talaka ikiwa kwamba mume atakataa na hakuna maslahi na ndoa ile, kwa maana kufaskhi ile ndoa, kuivunja ile ndoa.
Talaka. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kadhi anayo mahakama ya kuvunja ndoa, lakini mufti au ofisi ya mufti haina mamlaka ya kuvunja ndoa wala kumlazimisha mhusika kutoa talaka.
Ndio. Ndio.
Sawa eh? Kwa hiyo kimukhtasari sana tunaweza kutofautisha kati ya ofisi ya mufti na mahakama ya kadhi. Sawa eh? Kimukhtasari iko hivyo. Lakini pia kunajitokeza wakati mwingine watu kufananisha, unaweza kusema ofisi ya mufti na ofisi ya wakfu.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Labda haya maneno kidogo yanafanana, mufti wakfu eh?
Ndio. Ndio. Sasa.
Sasa tutofautishe ofisi ya mufti ni ile inayohusiana na kutoa fatwa. Wakfu ni kitu chengine ambacho ni kuwekeza mtu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mali yako kwa ajili ya kwamba kwa matumizi mbalimbali, kama vile umeweka nyumba wakasema kwamba hii ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini matumizi yake labda yatumike kwa ajili ya mayatima au wale wasiokuwa na pa kukaa wakae hapa, au ikodishwe malipo yake labda yaende katika kuhudumia msikiti fulani na madrasa fulani na kadhalika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa ni wakfu, na huo ni uwanja mpana sana, na kwa kuwa kuna ofisi yake basi hiyo wao ndio ambao wanaoeleza, na natumai kuna vipindi maalum katika vyombo vya habari huwa vinafafanua masala ya wakfu.
Ndio. Ndio, bila shaka. Sheikh Khamis, kwa kweli tunakushukuru sana kwa ufafanuzi huo.
Asante.
Ni kwako sasa mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, kuzingatia ufafanuzi huu ambao umetolewa hapa na Sheikh Khamis ambaye ni mkurugenzi katika idara ya fatwa, utafiti na utatuzi wa migogoro. Tunakushukuru Sheikh Khamis kwa nukta hiyo, lakini kwa mwendelezo wa kipindi hichi kutoka kile kipindi cha kwanza, nadhani ingelikuwa ni vyema sasa, kwa kuwa tulitoka huko nyuma tukaeleza kazi za ofisi, ofisi ilivyoanzia na mambo mengi ambayo ndugu mtazamaji alipata faida. Lakini kwa sasa hivi tulikuwa tunaomba nije kwako Sheikh Abdi, tufahamishe japo kwa ufupi kwa faida ya mtazamaji, ni zipi hasa kazi zile za idara ya usajili na mambo ya Kiislamu. Tafadhali.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kwa mara nyingine tena, kwanza natoa shukurani kwa Al Fatah TV Online kunipa fursa hii pamoja na Mkurugenzi Khamis kuzungumza juu ya ofisi yetu muhimu, ofisi ya Mufti na shughuli zake na kazi zake, ili wasaidie Waislamu na wananchi kuwa na ufahamu juu ya kazi mbalimbali zinazofanywa na ofisi hii na hatimaye waweze kutumia hizi fursa katika kutatua matatizo yao na kupata ufafanuzi wa mambo mbalimbali yanayohusiana na dini. Ni kweli katika kipindi kilichopita tulizungumzia masuala muundo wa ofisi ya Mufti na idara zake kwa ujumla na kazi zake. Na leo hii tunazungumzia idara na mimi kwa vile idara yangu hasa ni idara ya usajili na usimamizi mambo ya Kiislamu, nitajikita hapo, na bila shaka atakapopata fursa mkurugenzi Khamisi naye atazungumzia juu ya idara yake. Kweli idara hii ya usajili na usimamizi wa mambo ya Kiislamu ni idara mama ambayo imekusanya mambo mengi katika ofisi ya Mufti, na miongoni mwa kazi zake ni ukaguzi wa misikiti. Misikiti kama tunavyoona ni chombo muhimu katika Uislamu, na sio kila jengo linaweza kuitwa msikiti. Lazima kuwe na vigezo ambavyo vinakidhi haja kulingana na sheria kule Kuitwa msikiti. Kwa hivyo sisi kazi yetu, mtu anapojenga msikiti ni lazima usajili, lakini kabla kuusajili huu msikiti tunakwenda sisi kukagua. Kwa hivyo kazi yetu moja ni kukagua, na tukishajiridhisha, kazi yetu ya pili inakuwa ni kuusajili huu msikiti, kwa sababu ni jengo na ni mali kwa hivyo tunasajili, na tukisha usajili tunaupa hati ya usajili huu msikiti. Kazi yetu nyingine ni ukaguzi wa madrasa. Vile vile hizi madrasa nazo katika jamii ya Waislamu zinajengwa madrasa, lakini madrasa nazo zina vigezo. Siwezi kujenga madrasa hazina vyoo, hazina madirisha ya kutosha, hazina hewa na kadhalika. Kwa hivyo vile vile kazi ya ofisi hii ya idara hii ya usajili na usimamizi mambo ya Kiislamu vile vile kuzikagua madrasa na hatimaye tukishajiridhisha kuzipa usajili. Vile vile katika kazi zetu za msingi ni ruhusa ya ujenzi wa misikiti. Wakati mwingine ukaguzi unakuwa upo tayari, lakini wakati mwingine mtu anataka kuanzisha msikiti. Msikiti ule aidha utakuwa msikiti mdogo au mkubwa wa kuswaliwa Ijumaa.
Ndio.
Kwa hivyo lazima hiyo sehemu tukaiangalie kweli inakidhi haja. Isije kuwa kuna msikiti wa Ijumaa pembeni alafu na mwingine wanataka kuleta pembeni. Kuna nini kinaendelea? Kwa hivyo vile vile tunatoa ruhusa ya kujenga msikiti au na kadhalika, vile vile ruhusa ya ujenzi wa madrasa kadhalika. Mtu anapotaka kujenga madrasa vile vile ni lazima aripoti katika idara hii, na hatimaye sisi tunakwenda kufuatilia ile eneo na kuona kwamba linakidhi haja na vigezo vya kujengwa madrasa. Vile vile katika kazi zetu za msingi ni ruhusa ya ujenzi, kuidhinisha ufunguaji wa akaunti za misikiti na madrasa.
Ndio.
Hizi taasisi vile vile zinakuwa na mali, na kazi yetu moja ni kuziratibu hizi mali za Waislamu ziende katika mtiririko mzuri na uliokusudiwa. Kwa hivyo hizi taasisi zinapotaka kufungua account kwa ajili ya kuhifadhi fedha zao, basi ni lazima zirejee ofisi ya Mufti, na sisi tunaongoza juu ya zile taratibu ambazo zinatakiwa katika kukamilisha swala hilo.
Ndio. Sheikh Abdi, samahani hapo, samahani kidogo hapo kwenye misikiti na madrasa.
Naam.
Najua jamii yetu hii ni jamii ya Waislamu na watu wanahamasika sana katika kufanya mambo ya kheri.
Ndio. Majori. Naam.
Kwa faida, ofisi huwa inafanya nini pale ambapo wanatokezea watu wa aina mbili? Mmoja yeye hajui hizi taratibu, kaamua tu kutafuta kiwanja pahala, akajenga mashallah, akamaliza, akaanzisha masuala ya khairati, ofisi haitambui. Huyu mmoja. Lakini wa pili yeye kafanya makusudi, anajua hizi taratibu kwamba utaratibu unatakiwa uende ofisi ya mufti ukajitambulishe, ufuate taratibu zilizowekwa, lakini akaamua kwa makusudi. Ofisi inapobaini mambo haya mawili inachukua hatua gani? Tuanze na huyu mtu wa kwanza ambaye yeye alikuwa hajui.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Kwa faida ya watizamaji wa online TV Al-Fatah, ni kweli kwamba kuna watu tofauti ambao wanajenga hizi taasisi za kidini, aidha msikiti au madrasa, na vile vile tuna mahadi. Mtu ambaye pengine alijenga bila kufuata utaratibu na hatimaye sisi tukimgundua, manake sisi tunaingilia kati na kumtaka afuate taratibu zilizowekwa. Ushafahamu eh? Afuate taratibu zilizowekwa. Na huyu ambaye alijenga tangu mwanzo na kuzijua taratibu lakini akawa hataki kufuata utaratibu, nao vile vile tunakuwa tunashirikiana naye na kumuongoza nini cha kufanya, kwa sababu pamoja na hivyo sisi tunashirikiana na, kwa sababu hii ni idara ya ofisi ya Mufti, ni sehemu ya idara ya serikali. Kwa hivyo katika mitaa kuna masheha, si aghlabu mtu aanzishe mambo haya bila sheha kutoa habari, na mara nyingi tunapata ushirikiano kutoka kwao, tunashukuru alhamdulillah. Kwa hivyo si rahisi kwamba mtu mpaka aanzishe hizi taasisi kwamba sisi hatuna habari, kwa tunapata habari. Kwa hivyo tukipata habari, mtu tunamuelekeza nini cha kufanya katika jambo hili, kwa sababu lengo letu ni kufuata zile taratibu, lakini si nani.
Nije kwa Sheikh Hamisi. Sheikh Hamisi, bila shaka swali ambalo nilitanguliza awali lipo wazi, ni kutueleza tu kwa ufupi zile kazi hasa zinazofanyika katika idara yako ile ya fatwa.
Inshallah. Shukran sana.
Kabla ya kuingia kwenye hizo kazi, ningeomba nichangie kidogo katika hili swali la mwisho ulomuuliza Sheikh Abdu, inapotokezea kufanya bila ya
Ndio, ndio,
kujua au mafanya maksudi.
ndio,
Bila shaka hatua hii aloieleza ya kuwaita na kuwafahamisha ndio jambo ambalo linalofanyika zaidi katika ofisi.
ndio,
Na kuhusiana na ile kutoa vibali vya ujenzi, bila shaka zipo taasisi ambazo zinazotoa vibali hivyo, lakini ofisi inasajili baada
Kukamilika.
ya kukamilika ule ujenzi ndio unasajili, na kishasajiliwa pale, manake inakuwa ni msikiti ambao unafahamika katika ofisi ya Mufti, na ukitokezea lolote basi unaweza kuletewa taarifa yake ule msikiti.
ndio, ndio, ndio,
Bila shaka katika vipindi vijavyo itafafanuliwa zaidi namna unavyosajiliwa misikiti, unavyosajiliwa madrasa. Hapo nilikuwa napendelea zaidi kuchangia.
ndio. Asante.
Sasa tukija katika idara yetu ya fatwa, utafiti na utatuzi wa migogoro,
Ndio,
imegawanyika sehemu tatu hizo: fatwa, utafiti na utatuzi wa migogoro.
migogoro.
Fatwa tulieleza ni mukhtasari katika kipindi kilichopita. Fatwa manake ni aljawabu amma suila min alahkam alshar'iyya, yani ni kujibu yale yaliyoulizwa kuhusiana na hukumu mbalimbali za kidini.
Ndio, ndio,
Hiyo ndiyo fatwa, sawa?
ndio, ndio,
Na inawezekana ikawa limeulizwa, inawezekana ikawa halikuulizwa.
nikuuliza. Ndio,
Na kwa mujibu wa sheria ambayo iko, ambayo tunayoifuata hivi sasa, fatwa haiwezi kutolewa na mtu yoyote, sawa,
Mtaani.
ndio,
katika nchi. Fatwa inatolewa na mufti tu peke yake wa Zanzibar, ndiye ambaye anayeweza kutoa fatwa. Na hii sio kwamba labda hakuna wanazuoni wasomi, wapo wengi, lakini hii ni kwa sababu ya kuweza kuweka ufahamu mzuri katika nchi, na ili kusiwe na migongano mbalimbali ya miongozo ya Kiislamu na fatwa za Kiislamu zisiwe zinagongana katika nchi moja.
ndio,
Kwa hiyo kuwepo na chombo maalum, alhamdulillah kipo, ambacho kuna kiongozi maalum ambaye ni mufti mkuu, ndiye ambaye anayetoa miongozo maalum ambayo ndiyo fatwa, sawa? Kwa hiyo fatwa haiwezi kutoka. Na fatwa ina vigezo vyake, ina taratibu zake.
ndio,
Sio tu kukurupuka. Kuna ile kujibu maswali ile anaweza akafanya mtu mwingine kama ambavyo inavyofanyika katika vipindi mbalimbali. Ofisi ya Mufti ina kipindi chake cha maswali na majibu ya dini ya Kiislamu katika ZBC, yanajibiwa maswali na sio lazima yajibu mufti.
ndio, ndio, ndio,
Afisa yoyote aliyewakilishwa, mkurugenzi anaweza kujibu.
ndio,
Kuna kitu pia kuwapatia fatwa, hichi anaweza kutoa mtu mwingine.
ndio,
Kumpatia mtu fatwa ambayo imeshatolewa, jambo hilo liko wazi pia nalo, ili wanaweza kulifanya maafisa ambao wako pale.
ndio. Sasa ndio
Mufti ameshatoa fatwa, Sasa fatwa ile anaweza akaiwasilisha mtu yoyote, ikiwa ni mkurugenzi, kuisambaza.
wanaisambaza. Naam,
Na ndio maana hivi karibuni imetoka ile fatwa ya upandikizaji wa mimba kwa wale ambao wana matatizo ya kupata mtoto na ikawa kwa njia hizi za kawaida washahangaika sana.
naam, imeshindikana. Ndio,
Sasa ndio maana akaja yale maswali, je, haifai kwani kutumia hizi njia za kisasa za kupandikiza mimba tukapata na sisi hapa japo kiliwazo katika maisha yetu?
ndio, ndio,
Kwa hiyo ndo mufti sasa akakaa pamoja na hilo baraza la ulama katika kuliangalia swala hili, mwisho akatoa hiyo fatwa. Kwa hiyo fatwa imetoka na bahati nzuri imetangazwa katika gazeti rasmi la
ndio,
Serikali.
serikali.
ndio,
Sasa fatwa kama ile sasa kuitoa kwa ruhusa ya mufti hakuna tatizo, lakini mambo mengine ya fatwa
ndio,
Kwa mfano kama kuna kipindi zilizama meli MV Spice na nyingineyo, ikalazimika kutoa fatwa pale kwamba je, sasa wale watu waliozama nini hukumu yao?
Ndio, ndio, ndio,
Na je wale watu wawasubiri vipi, mambo ya kukaa eda kama mtu ameshafariki au vipi? Kwa hiyo mufti pia akakaa na baraza la ulama akashauriana, ikatoka fatwa kwamba watu wale basi tusubiri kwa muda wa siku 40, zikishapita na mtu hajaonekana wala hajulikani yuko wapi, basi huyo ahukumiwe kwamba ameshafariki kutokana na mazingira yale yaliyopo kwa wakati ule.
ndio, mashallah, ndio, ndio, ndio,
Sasa ingelikuwa kwamba mufti kashasema siku 40, akatokezea mtu mwingine, shekhe mwingine akaja kusema 40 kidogo bwana, bora tusubiri miezi miwili 60.
50, ndio,
Sasa hapo itakuwa kuna migongano. Kwa hiyo lile lengo la kusema kwamba anayetoa fatwa awe ni mufti tu peke yake, lile ni kwa lengo zuri, na wala hawazuiliwi mashekhe wengine kujibu maswali haya ya kawaida,
sawa sawa, ndio,
kuleta mapendekezo, hawakatazwi.
ndio,
Na hii ni kwa sababu tutatoa mfano
ndio,
mfano katika hizi kadhia zetu za ndoa na talaka, wanakuja watu washapewa fatwa huko mtaani kwamba kwa mujibu wa talaka hii ilivyotoka, mathalan mtu labda ametoa talaka
ndio, sawa sawa,
Tatu kwa pamoja, ambayo moja
3 kwa pamoja au 2 kwa pamoja. Sasa huko pengine mtaani ataambiwa hizo pengine ni
ndio,
ni moja,
moja, sawa eh?
ndio,
Lakini akija ofisi ya mufti pale, ikiangaliwa mazingira inaonekana kwamba kumbe ni 3 au 2. Sasa hapa kunajitokeza ni migongano.
ndio, ndio,
Hii ni kwa zile masala ambazo zina ikhtilafu, sawa, pengine itachukuliwa ile ambayo itayoonekana ina nguvu zaidi.
ndio, ndio,
Lakini kuna mwahala mwingine hapana ikhtilafu kabisa, mtu anakosea kabisa. Kwa mfano mtu amemtundikia mkewe talaka, anamwambia kwamba ukienda
ndio,
safari ndo tena
pahala fulani basi ndiyo talaka yako.
ndio,
Sasa kabla hajaenda wenyewe roho zimerudi, basi imeshaiondosha ile na nini. Wakaenda kumuuliza shekhe, hiyo mfano huu umetokezea hivi karibu. Kwenda kumuuliza shekhe, shekhe akamwambia basi wewe lisha
ndio,
ushasamehe,
maskini watatu tu, lisha maskini watatu au funga siku 3 basi, alafu tena utamruhusu.
ndio,
Sasa mtu yule anaichukua ile fatwa, kwa sababu hiyo ni fatwa sasa
ndio,
shaelewa na shehe
anakwenda kuifanyia kazi, analisha pengine maskini watatu,
ndio,
ndo anajiona yeye kashamaliza, basi mke wangu enenda na nini, basi anakwenda na talaka inatoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kampa fatwa wrong ambayo sio sahihi.
ndio,
Wamekuja ofisi ya mufti, haya vipi, sisi tumejibiwa hivi. Mwambie hapo talaka ishaanguka, kwa sababu haijaondoka hilo tamko halijaondoka, kwa sababu huyo shekhe kakupotosheni.
ndio,
Ilikuwa ulishe maskini 10 kama ilivyokuja katika itaamu asharati masakina, ulishe maskini.
katika Qur'an, naam,
Sasa wewe umelisha watatu, hujafikia vile, na huko ndo mkeo ndo kashakwenda kule, talaka ishaanguka.
ndio, ndio,
Talaka ishaanguka. Kwa hiyo hapo tena ofisi inachukua jitihada za ziada kumtafuta huyo shekhe aliyojibu hivyo, kumfahamisha asirejee.
ndio,
Unaona? Sasa huo ni mfano mmoja tu, kuna mifano mingi mengine.
bila shaka,
Kwa mfano mtu amemwendea mkewe katika kipindi cha eda, wala hajamtamkia kumrejea au vipi.
ndio,
Wengine sasa mashekhe wengine akifatwa anajibu tu hiyo rejea hiyo hiyo. Hapana, mambo kama haya ni vizuri kuyawasilisha katika ofisi mahsusi iliyowekwa, ofisi ya mufti, yaangaliwe, yapewe fatwa husika, fatwa sahihi, ili kuepusha ile migongano na watu kuwashughulisha na kuwapotosha katika ile misimamo.
ndio. Na hapa sasa, Sheikh Hamisi, hapa sasa ndo linakuja lile swala la kuwashajihisha watu kwamba wanapopata zile barua wakaitwa kwa ajili ya kufanyika utafiti ili iweze kutoka fatwa, wasiwe wagumu, wasiwe wakaidi, waitikie, kwa sababu hii nayo ni dini na hizi ni taratibu za kisheria.
Naam. Ndio. Waitikie. Naam, waitikie. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuleta uzito kwao wanasababisha uzito wa kupatikana ile fatwa, na hasa time nyingine wale watu muhimu, pengine mume anaweza akaitwa akawa hataki kwenda, Au mke anaitwa hataki
Kwa kupatikana fatwa. Ndio, ndio.
Au walii.
kwenda, au wali anaitwa hataki kwenda, wanakuwa wakaidi. Hapana ndugu mtazamaji, tusiwe hivyo. Bila shaka tumeyasikia hapa mengi kutoka kwa Sheikh Hamis kuhusiana na katika idara hii ya fatwa na utatuzi wa migogoro, na Sheikh Hamis bila shaka kashazungumza sana. Nataka kwa lugha ya mjini nimweke pause hapo kwanza. Nilimzuia shekhe wangu kule Sheikh Abdu. Mwenyezi Mungu akubarikini nyote kwa maelezo yenu mazuri na mwongozo wenu mzuri mnaotupa. Sheikh Abdi, pale ulipokwamia kidogo ushameza mate, koo ishalainika, pale ulipokwamia kuhusiana na kazi za idara ya usajili na mambo ya Kiislamu,
Naam. Haya. Haya, asante sana ndugu mwenyekiti Sheikh Ali kwa mwongozo wako. Kweli nilikuwa nazungumzia kazi mbalimbali zinazofanywa na idara yetu, idara ya usajili na usimamizi wa mambo ya Kiislamu, na ni kazi nyingi kwa kweli. Miongoni mwa kazi zetu ni kuandika barua ya uthibitisho kwa wanafunzi. Pengine kuna wanafunzi wanataka waende kusoma pahali zinaitwa tazkia, basi wakija kwetu vile vile sisi tunawafuatilia na tukijiridhisha tunaandika tazkia kama ni barua rasmi kuonesha huyo mwanafunzi ana akhlaki nzuri ya kuendelea. Vile vile katika kazi zetu ni kuratibu ufunguzi wa misikiti, hasa ikiwa kuna kutoka viongozi wa kitaifa watakuweko, labda msikiti mkubwa Ijumaa. Kwa hivyo ikiwa msikiti huu utafunguliwa na viongozi wa kitaifa watakuweko kama Mheshimiwa Rais au wengineo, basi vile vile lazima sisi kazi ya ofisi ya Mufti kuratibu hayo masuala ili iende vizuri.
kazi ni nyingi sana na tuna shauku ya kuzisikia na kutaka kuzitambua. Kwenu wawili nyote, shukurani zangu za dhati kabisa. Nadhani insha Allah tutakuja kuendelea katika kipindi kijacho kuendelea kuzimalizia hizi kazi, na ikihitaji kuzitolea ufafanuzi tuzitolee ufafanuzi. Ningekuombeni kwa ruhusa yenu mashehe, tusimame hapa kwa leo. Nirudi kwako ndugu mtazamaji, wakati umetuacha mkono, kama inavyosemwa kwamba wakati ni kama upanga, usipoukata utakukata wewe. Kwa hiyo tuheshimu wakati. Kipindi chetu leo tunakimalizia hapa, na mimi ni mtangazaji wenu Ali bin Abdurrahman. Niwaage niwaambie assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.